Okay, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mi kwa majina yangu naitwa Salim Ng'ang'a. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu mambo ya investment in the country na good governance, ile mambo ambayo yanaendelea duniani. Kisha baadaye nitaguzia tu kidogo tu kuhusu vile ambayo tunaendelea kuhusu mambo ya SHA and SHIF baadaye, lakini wakati huu sasa, wacha niguzie kidogo kuhusu mambo ya good governance, kwa sababu my main objective mimi na wenzangu wale ambayo tunashirikiana na marafiki zangu ambaye nasema kwamba mimi XJ, XGen ama Gen X, hiyo Generation X, na mimi ni na best friend of Gen Z. Sasa ile nia kamili ya kwa tunapigana na via kitu ambayo nataka good governance. Kwa hivyo ndio nilikuwa nalenga kwa hiyo mambo ya good governance, tuone vile ambavyo tunaweza kuweka mambo kwa utaratibu. Wakati ambao tulikuwa tunaona KGG in, G, inaitwa IGG CGGI imefanya research ikaona ni wapi kunaendelea vizuri na ni wapi kunaendelea vibaya. Mpaka hapo tumefika, tumeona tumeelewa vile mambo ambayo yanaendelea. Wakati ambayo tulikuwa naangalia mambo kuhusu investment, Kenya iko number 111 out of 120. Hiyo ni kumaanisha kwamba sisi tumeshinda only nchi tisa kwa mambo ya investment. Kenya, ukicompare Kenya na ucompare Tanzania, ucompare Rwanda, ucompare Uganda, Kenya si ndio ilikuwa mbele. Hata wakati ambayo ilikuwa East Africa countries, tulikuwa nchi tatu, tulikuwa sisi tulikuwa mbele. Ilikuwa na hesabu kama ukikuja Kenya ni kama umeenda London, lakini saa hii wale wa hiyo group kama yao nimetaja wamewekwa huko namba 50s, sisi tukiwa huko namba 111. Hiyo ni kuonyesha kwamba sisi tuko hali mbaya sana. Kama ingekuwa ni ugonjwa, Kenya iko ICU. That's the reality. Mimi ninapozungumza watu wengi huwa kama wanaona kama mimi ninachukia serikali ya KK, lakini sina ubaya. Ile kitu ambayo ni huwa najaribu kuwa kwamba kufanya wawe wanaelewa nini ambayo amefanya makosa, ni wapi ambayo amefanya makosa, ili waweze kurekebisha kabla haijafika siku ambaye tutawapeleka mbio, kwa sababu si hiyo haina wasiwasi. Na hakikisha ukweli, watu kama hao hatuwezi vumiliana nao, kwa sababu matatizo ambayo ametuweka hatuwezi kujimudu, hatuwezi kujisongesha. Watoto kwenda shule ni shida, magonjwa imetulemea, kila kitu yote imeenda vibaya. Lakini huko president wetu anazunguka, ukiangalia kwa umbali unaweza kupata kwamba hata juzi tulikuwa tumeambiwa kwamba tusitumie mandege ambayo zinatoka Amerika ambayo ilikuwa ni za 16th century, 15th century, 17th century. Sasa hii ndio tunaletewa, inatembea na jeshi yetu. Hiyo ndio imesababisha mpaka tukawa kwa shida kubwa, kwa sababu tunapewa makombo ya mandege, makombo ya vitu kama hizo zile ambaye zimeshatumika imekuwa useless, ndio tunapewa kama reject, kama tuseme ni waste, tunatumia kama ndio yetu special. Hiyo ni kuonyesha kwamba si tumewezwa na hatuwezi kusonga. Kwa hivyo tafadhali, ni lazima kwanza tumulike ni hiyo kitu ambayo anazungumzia, nawahakikishia ukweli, kama una utashi na mimi, nenda uangalie kwa simu yako. Nyinyi wote karibu kila mtu Kenya almost 80% wako na simu na mnaweza kuangalia, unaweza Google hata kabambe zaidi anaweza Google. Kwa hivyo unaweza Google ujionee vile mambo yanafanyika ili tuweze kutoka from one step to the other. Neno la pili nataka kuzungumzia kuhusu mambo ya utajiri ama good governance. Katika good governance Kenya tumerejewa namba 98 out of 120 duniani. Number 98, imagine number 98 out of 120. Ina maana nchi ambayo tumeishinda kwa utawala ni nchi 12. Je, sasa hiyo nchi 12, moja ni Haiti, zile ambayo ziko chini chini, zile ambayo hata sijielewi. Hii nchi zote za Afrika, hebu fikiria kama tuko na namba 98. Kwa hivyo hakuna nchi ambayo inaweza linganishwa na sisi hapa Afrika, kwa sababu Afrika ni over 50, 54 countries na sisi tuko huko namba 98. That means sidhani kama kuna nchi ambayo tunalinganishwa naye hapo Afrika. Au wengine wako na good governance. Ni nini mbaya na sisi? Tafadhali, hata kama tunalaana, hata kama tumerogwa, tafadhali tujaribu kutabadilisha governance.
Tuweze kuweza kuwa na viongozi ambayo wanajielewa, viongozi ambayo wanajua ni nini ambayo tunahitaji, viongozi ambayo wanataka maendeleo katika nchi, viongozi ambayo wanajua dunia inaenda namna gani. Kwa sababu hao wako hapo sasa ni waizi sugu, waizi wale ambaye wanaiba everything. Wanaweza iba hata pandi ya mtoto. Kwa sababu hawajielewi, kazi yao ni kuiba, kupeleka. Yeye anaamua kwamba wakae watu watano wakiwa matajiri hao wengine tuwe beggars. That's very bad. Tafadhali lazima tuangalie. Nimewaambia ukweli, hatutavumilia. Hatutavumilia. Ni lazima tushikane, ni lazima tusome from one step to the other, ni lazima tuangalie nini ambayo inafanyika. Kwa sababu nchi ni yetu na hatuhami. Hakuna siku ambayo tunahama. Nikwambie ukweli, hata ukiwa ng'ambo, wale ambao wanakanga diaspora, kila wakati wanaangalia, hao ndio wale ambao walikuwa unasikia wakisema na mambo ya kina Gachagua huko anasema one term. Kwa hivyo tafadhali ni lazima tuwe very careful. Ya mwisho, nataka kuzungumzia mambo kuhusu Gachagua. Wamunyoro aliongea na akasema ni nini ambayo anafanyika na tukathibitisha. Wakati ile kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa mamluki. Raila alisema, akasema hapo kuna mamluki ni wajamaa wawili wazungu, mmoja sijui inaitwa Aturu, sijui Margariani, sijui mwingine Sakasiani, kutoka mahali ambayo alisema. Na baada ya kusema hayo, tulifuatilia ili tuthibitishe kama ni kweli. Akatuambia hawa jamaa wanakaa kwa nyumba ambayo caretaker ni Sonko, na akatuelezea. Wakati ambaye tulikuwa tunataka kuthibitisha, Mheshimiwa the late Mheshimiwa Michuki alisema hiyo ni uongo. Mwishowe tuliona hawa wazungu na tukathibitisha. Saa hii tofauti ni vile tu wakati huu ni Raila alisema, lakini saa hii ni Mheshimiwa Wamunyoro alisema. Akasema kumeendelea hivi na hivi na hivi, mambo ya kiwanja ya ndege inataka kuuzwa, na kwa kweli tukapata ilikuwa inataka kuuzwa. Starship and ile ambayo lazima Starship naye pia ilikuwa inataka kuwekwa kwa jamaa anaitwa Adani, na tukafuatilia tukakuta ni ukweli, alikuwa amepewa hiyo, akapewa mambo ya stima, akapewa mambo ya airport. Saa hii nataka kuna jambo ambaye baada ya kuzungumza na kwenda ng'ambo na akawaambia kama ni kunisubiri mnisubiri, wamepanga assassination. Baada ya kupangia assassination, amesema yeye mwenyewe akasema kwamba watu walikuwa wamenipangia assassination, lakini bahati mbaya imeruka. Kwa hivyo tafadhali nataka kuambia mambo ya kucheza na Wamunyoro, unacheza na sisi, kwa sababu huyu ni kama informer wetu ambaye ametuelezea, na kama yeye ndio ametuelezea vile ambaye mambo yanaendelea na akatufichulia siri, amini usiamini, ukimguza umetuguza sisi. Amini usiamini, either utuue si wote, la sivyo tuheshimiane, kwa sababu hatutavumilia na hatutawacha watu wawe kama wanadhulumiwa, wale ambao wanatuambia nini ambayo yanaendelea. Na kama hutaki uongeleshe mambo ambayo umefanya, kwa nini ufanye mabaya? Rekebisha tabia, ongoza vizuri, wewe na grupu yako, wale ambao mnakaa pale katika utawala. Hatutaki kukaa na watu wale ambao walisema Yesu Kristo katika kitabu ya Mathayo 23 mstari wa 13, 23 kuanzia mstari wa 13, anasema, "Ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, hamuingii na hamruhusu wenye kutaka kuingia waingie." Huwezi kuwa kwamba hautawali vizuri na hutaki wale ambao wanataka kutawala watawale. Ndugu yangu, hapa utapata shida na siku ya kiyama jehanamu. Mungu akubariki na awape Wakenya hekima. Asanteni.